Katika manispaa ya Kinondoni maarufu kama Mgambo wa Jiji, hii leo walikusanyika katika ofisi za mkurugenzi wa manispaa hiyo kushinikiza malipo yao. Madai hayo yanakuja wakati ambapo uongozi wa manispaa ya Kinondoni umeamua kusitisha mikataba na kuahidi kuwalipa stahiki zao kwa utaratibu maalum uliopangwa. Gilbert Johannes ana taarifa kamili.
Ni sauti wanazopaza wafanyakazi hawa. Swala kubwa wanalohitaji hapa ni haki itendeke, kama anavyoeleza kiongozi wao Walindo.
Vinavyotuonyesha kwamba sisi tulipokuwa tunadai hela zetu ili tulipwe mshahara stahiki, ndipo wao walipoamua kutuitia mtu wa CMA kutoka Kibaha, ambacho ni kitu cha kushangaza sana. Wanatuletea mtu wa CMA kutoka Kibaha wakati CMA wako hapa, na wakatuandikia na mkataba. Baada ya kuona sisi tunadai stahiki zetu, wakatuletea mkataba huu hapa ambao wa kusitisha ajira zetu. Sasa tulishangaa, kuna mtu ana miaka 7, miaka 5, miaka 10, lakini unaambiwa ulipwe mshahara wa 2,800,000, na halafu ukishapokea hizo hela hustahili tena kwenda kudai mahala popote, na kwenye peji wameandika kabisa.
Ni kwamba tuliandika barua ya ongezeko la mshahara. Hapo ndipo ilipokuja kutokea ili vuguvugu. Baada ya kuandika barua ya ongezeko la mshahara, majibu tuliojibiwa ni kwamba tunatakiwa tusimamishwe kazi. Wakatuletea msuluhishi kutoka Kibaha, Bwana Mangata, akaja kuongea mambo, hoja zake sisi hatukukubaliana nazo. Toka nimeanza kufanya kazi hapa sijawahi lipwa mshahara, nalipwa posho.
Sisi hatujakataa kwamba tuendelee kwamba na kazi, kwa sababu hii kazi kwanza ni hatari, kama unavyojua kupambana na machinga kwa mawe tumesha, wengine hapa ni vilema. Mimi mpaka sasa hivi mguu wangu nauma, ni kilema kabisa kwa ajili ya hii kazi. Lakini sasa cha kushangaza, kiwango anachotaka mimi kuniondoa na wanachonipa hakistahili.
Watu wa usalama wako mahala hapa ili kuhakikisha kila jambo linaenda sawa, lakini katika kudai stahiki hizo kuna makundi mawili hapa. Kuna kundi moja ambao tumetoka kuongea nalo ambao wao wanasema kwamba hawawezi kusaini kwa namna yoyote ile kuweza kudai kupewa hizo fedha, lakini kuna kundi lingine ambalo inaonyesha kwamba wao wameridhia kwa kile ambacho wameweza kukipata.
Sisi tunangojea malipo tu, sababu tumeshaambiwa kwamba tunalipwa hela zetu, sasa ina shida.
Sasa inakuwaje nyinyi mnakubali na wengine wanakataa?
Sikiliza bwana, kila mtu hapa kaja kwa muda wake, sawa eh? Kwa hiyo kila mtu anachukua malipo kutokana na mwenyewe anavyoridhika. Sababu wao wenyewe wanakataa, sisi tumekubali. Kwa hiyo kama sisi tumekubali, basi sisi tutachukua.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni anaeleza kuwa madai hayo si sahihi kwa kuwa yalitokana na uamuzi wa vikao.
Halmashauri iliamua iachane na utaratibu huu, ni halmashauri imeamua hivyo. Sasa baada ya kuamua kuachana na utaratibu huu, manake lazima ufuate taratibu. Taratibu manake mnaanza vikao na usuluhishi, vyote tumeka, kwa sababu kila mtu ana mkataba wake. Kama mkataba ulikuwa wa posho, mimi nifanye nilipe mshahara, ndalipia wapi? Kwenye ikama ya serikali kuna mgambo ina mshahara wa namna gani? Haya mambo ni haki ya mtu. Kama anafikiria na haki yake ya msingi, nenda lete malalamiko kwa maandishi. Lakini mtu una miaka 63, mimi na hapa natakiwa nikifika 60 retire, na mgambo ana miaka 70, utakaa naye mgambo wa miaka 70 atakimbia, atafanya kazi?
Licha ya ufafanuzi huo kutoka kwa mkurugenzi, lakini wafanyakazi hao wameahidi kuendeleza mgomo huo kwa siku ya kesho. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.